Na watu wamechangamkia Mike Sonko, si watu wameongea vibaya kumuhusu, ati ni juu alijaribu like kusaidia yule mrembo Mary Claire ambaye alichomwa na ile tindikali ama acid. Hmm? We watu wangu, mumeambia Sonko kazi yake ni kusaidia na girl child, yeye ana support tu girl child, girl child, girl child. So guys, ninataka niwaambie ile kitu imekasirisha watu sana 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 sana. So mliona what Sonko did hiyo wakati Claire alichomwa na ile acid, haku hesitate immediately alipigiwa simu na si alijipeleka. Unajua wesi malaika ati utajua vitu zimehappen ama nini, lazima kuna watu wataku approach wakwambia kuna hivi na hivi na hivi, ndio pia wewe na wewe ujue what to do. So watu wakamwambia and then akateka action, akaorganize ma DCI, mapolisi, nini nini. The guy wakamtrap, akaingia box na wakamkamata. So before hii incident ya Mary Claire kulikuwa na another incident, but hii ilikuwa different kwa sasa hapa ni mwanamke ndio alichoma the guy na maji moto wa uso. The guy anajulikana kama Steve Godia. Mnajua hiyo story. Sidhani kama ni like a month ago ama 2 months ago hapo hivyo. Miezi 2 sidhani kama imeisha. So kwa hii story mwanamke alichoma the guy kwa uso na akadisappear na 300, ilikuwa 300,000 sijui na ilikuwa imefika 300,000 na kitu hapo, akatoroka nazo na akaenda. Hiyo story watu wa media wakamnini though haikuenda sana, tujui what happened next. So hii story ndio imefanya watu wengi ati wamejam. Sasa wanataka pia, wanasema pia justice for Steve Godia. So wameanza kuambia Sonko akona kipendeleo, yani anapendelea kusaidia ladies sana kuliko kusaidia nani, wanaume, ati boy child ameachiliwa. So mi hata nashindwa like mlikuwa mnatakaje? Maybe hata hii story ya Steve Godia, unajua kama mtu haja kuapproach akwambia kuna hivi na hivi, huwezi jua ile kitu ina happen, huwezi jua shida ni gani, hata ukiona kwa mtandao unajua. So hata naona watu like anaekelea tu Sonko bure bure. So tuache kumwekelea Sonko, alifanya part yake. Kwani huku kuna like tuseme ma politicians, kuna nani na nani, ama pia kuna watu wakubwa wakubwa. Ni nani uliona kitendo kama hiyo imehappen na amechukulia serious? Nataka mniambie, Vitu kama hizi zikihappen sometimes Sonko kwa wa kwanza. Na wale wanasema wao wanapenda kupendelea wanawake, Sonko amerescue a lot of yani men, watoto wanaume na pia vijana wadogo wadogo wanaume. Si kulikuwa na ile kesi ya yule mtoto babake alivamiwa na wale mikora pale akamchukua, na si huyo peke yake. Hmm? So tuache like kuona saa hii sasa ndio, Hmm? Mbona basi hamku raise hiyo mambo ya Sonko kupendelea wanawake before hii story itoke? Why now? Yeye alipewa directions, yeye alipigiwa simu na akaapproachiwa akaambiwa kuna hivi na hivi, tusaidie, eh? Saa hii Sonko ameshasaidia. Sasa ndio sasa mnaanza kuleta story tena ya Steve Godia. I know yeah, ali deserve justice but maybe hawakumwambia. Unajua huwezi enda kufanya kitu kama hakuna mtu hata amekwambia. Utaanza wapi? Utaenda kuingia powe kama nani? Hmm? Like who? Hmm? So wenye wanasema sasa nimeona sasa slogan ime change sasa ni justice for Elvis, justice for Elvis. Kila mtu, kila wanawake wote, wanaume wote ni sawa, ni sawa, tunajua, but kila mtu ana deserve justice yake. Mary Claire ana deserve yake, Elvis pia ana deserve yake, so hakuna hapa kwa one sided, na niliwaambia tu hivyo. Hmm? Tuache kuona Sonko amefanya hivi, sasa hiyo ndo tunampiga nayo. Kuna vitu mingi amefanya before, vitu mzuri mzuri. Kitu moja usikubali Ifunikie zile mazuri mtu amekuwa akifanya. Kitu moja ambaye isifanye, yani ifunike zile mambo zuri yule mtu amekuwa akifanya. Tupe watu flowers zao. Wewe mwenyewe ungeachiwa ungefanya? Juu mnaona yeye hakufanya vile ilikuwa inapaswa kufanywa. Wewe ungeachiwa basi ungefanya? Ungefanya. Mimi ni swali nawauliza. I'm not harsh na siko rude na si ati na, mnaelewa. Mimi ni swali tu nataka kujua kwa sasa ni nini shida sasa? Sonko akisaidia. Sijui ni nini na Wakenya. Na mimi sijataja mtu, nimesema sijui shida ni gani na Wakenya. Mtu akijitokeza afanye kitu mzuri, baadaye mnamgeuka, baadaye mnaanza kumpiga. At first everyone was praising Mike Sonko, Appreciating him for the good work yenye amefanya. Kuvisit yule mrembo, kufuatilia, ku make sure the guy ako arrested, but right now vile sasa mambo imeendelea tena, mmemgeuka tena. Hizi ni zile vitu zinafanyanga mtu anafika mahali baadaye anaanza kusema nitafanya tena, warudi tena waanze kuni accuse, waanze kuniekelea mambo sikufanya. Zinafanya mtu anaingiwa na uoga, unapata hata kitu ikihappen next time ukimwambia ako like na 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 na, I don't want to be associated na vitu kama hizo cause last time nilikapitia, unaona. So tusidiscourage watu, wacha watu wafanye kazi zao, wacha watu wafanye kazi zao. Ndio, ama nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnaonaje? Cause najua kuna watu bado watakuja kunitusi ya. Na pia kuna wenye wana claim that Sonko anapendelea girl child cause wasichana wake wenye wamekuwa, wenye wako kwa ndoa wamekuwa wakipitia hizi ma GBV, gender based violence, and yeah, wamekuwa waki maybe kupigwa na bwana zao, maybe sasa hiyo kitu imemuingia, unapata ako na hasira na boy child, but hakuna, tusiweke kama hivyo, tusiweke hivyo watu vile wanasema. Tusijaribu. But kila kitu iko, Mike Sonko alifanya part yake. Wacha sisi pia tufanye part yetu ambayo ni ku appreciate ile kazi amefanya, ndio at least hata next time kitu kama hiki happen atakuwa pale. Remember, kama angekuwa na kipendeleo sana, kuna hii story ya huyu jamaa mwenye alipata dem akiwa na watoto wawili, akamchukua wakaanza kuishi. So huyu jamaa alikuja akaua nani? Sister ya huyo girlfriend wake, na akashangaza, aka make sure watoto pia wamekufia kwa ile nyumba. The guy alipelekwa OC kama hajisikii, unaona? Na Sonko mwenyewe alienda kumtembelea na akamwambia kwanza pona, tutafanya hii maneno. Kama angekuwa mtu mbaya, si pale hospitali angempea mapressure, angeongea vibaya, angemthreaten. So hakuna hapo kipendeleo. Hata yeye ni mwanaume. Unajua sometimes kuna vitu unaangalia hivi unaona, hii ina deserve attention kuliko hapa. Unaona? Ni sijui kama nimeongea vibaya, but najua kuna watu nimeudhi, but kama nimekosa niko ready kuwa corrected. Yeah. So what do you think? Wenye mnasema Sonko ako na kipendeleo, hebu nijue pale kwa comment section. Wenye nasema Sonko alifanya kazi fiti, tupatane pale chini, 'cause mimi na support kitu alifanya. Si huku kuna ma MPs, kuna sijui hao wote wa serikali. Uliona nani? Wao wanasapotiananga wenyewe kwa wenyewe. Si muliona story ya Tuju? Wao wenyewe walisupport mtu wao. So wenye mnaongea vibaya. So wacha nijue, what do you think? Subscribe, like, comment and share. Road to 10K subscribers. Wenye mja subscribe tafadhali, and don't skip ads. Niliwaambia auto to ads to video tuna play video ikiendelea, make sure msi skip, make sure to watch and then mnaendelea na video. So bye.